Mtazamaji, tumerejea tena kwa kishindo hapa kwenye KUTV, mawimbi ya lugha ndio inawanda kote Afrika Mashariki. Mjengoni tuna wanamuziki, wasanii Ken na Charles ambao ni magwiji wa lugha ya Kiswahili, ni waandishi, ni wanamitindo, na leo wanazungumzia kuhusu swala la Kiswahili na usanaa. Ken, moja kwa moja, karibu tena kwenye awamu ya pili kaka. Naona una furaha wakinua kweli eh?
Sana sana.
Bashasha mpwito mpwito, sio eh? Naam, karibu tena. Swala ambalo ningependa labda kuuchangie kidogo kuhusu usanii na lugha. Wewe ni mwandishi, kuna waandishi wengi, kuna kina Pitson, kuna wale ambao wanatoka kule Tanzania, kuna bara la Afrika, kuna waandishi wengi tu.
Naam.
Ni vipi una hawa waandishi ama wanapoimba zile nyimbo zao, je, kuna ile misamiati migumu? Kuna Mbosso, kuna wakati fulani nikasikia akawa anashughulikia msamiati fulani. Kando na Mbosso, kuna wanamuziki ambao si wa Tanzania peke yake, hata hapa Kenya tuko nao, wanashughulikia misamiati ambayo kidogo inamchachawiza yule msikilizaji. Unaweza kuzungumzia nini kuhusu swala hili?
Tuseme ile misamiati si migumu kama mtu anajua Kiswahili.
Ah, naam.
Naam, saa kuna misamiati mingine ikitokea mtu labda atafananisha na lugha yake ya mama, ya vitu kama hivyo.
Mhm. Mhm.
Saa hapo ndo kunaleta utata kidogo, lakini mtu akikienzi sana Kiswahili, akijua sana Kiswahili, atajua ile misamiati anamaanisha nini.
Mhm. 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 Inamaanisha kwamba unahisi kwamba kila mmoja ni lazima tu aifahamu ile lugha ambayo mtunzi anatumia.
Naam, mwanzo wasanii ukiangalia sahii wasanii wa bongo kule Tanzania, mara zingine wanatumia ile misamiati ili kuwafanya watu wajue Kiswahili, yaani wafanye utafiti wajue msamiati huu una maana gani na sio venye anafikiria.
Naam. Mhm. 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 Naam. Labda kwa kuwa wanasema tu kichango ni kuchangizana, changia kidogo kuhusu vile Ken alivyosema kuhusu swala la msanii, wale waandishi.
Naam,
Wewe ni mwandishi, kanambia mapema hapo awali, unapoandika nyimbo zako, je, kuna misamiati, maneno magumu ambayo wakati mwingine unapachika ambayo inaweza kumchachawiza yule msikilizaji?
naam. Naam, mimi katika uandishi wangu labda ningependa kusema kwamba napenda kutumia lugha ambayo inaeleweka kwa urahisi ndio nipate kusikizwa na kila I mean, kila aina ya mtu.
Mhm. Mhm. Ah. Naam. Mhm.
So mziki wangu mimi unalenga pamoja katika kusikizana na kuelewana.
Mhm.
Kama kuna fasihi andishi na simulizi.
Mhm. Naam.
Na kabla kusimulia lazima kuwe na uandishi.
Mhm.
Na kabla uandishi kuna mada.
I see. Mhm. Mhm.
Naam.
Mhm.
Kwa hiyo malengo yangu ni kufikisha ujumbe na ujumbe wangu nautoa katika lugha rahisi, na endapo kama kutakuwa neno gumu labda nitaliweka wazi, na mara nyingi hutumia maneno magumu, lakini sio sana vile, lakini huwa napendelea kuyaweka wazi ama kuyamaanisha ama kutoa maana.
Naam. Mhm. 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 Mhm.
Naam.
Sasa zungumzia yule mtu wa pili, yule pale nje, yule mwanamuziki ambaye anatumia ile lugha ambayo ni kidogo inamchachawiza msikilizaji ama yule ambaye anasikiliza ule wimbo. Jaribu kuchangia kidogo wale ambao wanatumia lugha ambayo haifai. Kuna matusi tuseme, wanapyora kwa ashakumsi matusi, huwa wanatumia upyoraji wa maneno, wanapyora maneno, wanatumia maneno mengine, mizinga ya maneno ambayo kidogo huwa inatatiza katika jamii. Maanake jamii, kumbuka, kuna wadogo kwa wakubwa, kuna kina mama, kuna kina baba, wote kwa pamoja huwa wana hamu na hamumu ya kusikiliza zile nyimbo. Changia kidogo kuhusu swala hili.
Naam, nikisema nitachangia hapo, nitasema kwamba unajua kila mtu anavyo alivyolelewa na anako anakotoka. Naam, si ndio?
Naam, naam.
Sasa tukiangalia mimi binafsi ni msanii wa pwani, nimetoka pwani na asili ya Kiswahili ya pwani.
Mhm. Mhm.
Tukipata msanii wa Nairobi labda, kuna wasanii tofauti tofauti, kuna kina Breeder, kina Khaligraph Jones, kina Reckless.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hao ni wasanii ambao ningependa kutoa mfano mzuri.
Mhm.
Kuna msanii mmoja wa Nairobi wanamuita jina lake ni Benzema. Ni msanii ambaye anafanya kazi nzuri ndio na maarufu, lakini tukiangalia katika
Mhm. Mhm. Mhm.
utunzi wake sana sana kunakuwa na maneno ambayo pale labda hutoelewa, lakini kwa yule Mtu aliye naye karibu ama Nairobi ama aliyekulia Nairobi, kuna maneno anakuwa anaelewa ambayo ni tofauti na Sheng.
Mhm. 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 Mhm.
Ni lugha ambazo ziko mitaani kwao labda, ama ni lugha ambazo ni wanazielewa kwa ambao itakuwa ni ngumu mtu kuelewa kutoka pwani, ni mpaka afuatilie sana.
Mhm. Naam. Mhm.
Na tukienda Tanzania ama nchi zingine kama za Uswahili ambao Swahili unahusika sana, ama tukienda eneo la pwani, kuna kuwa na maneno ambayo tukiangalia maneno mengi yanayotumika kule ni maneno ambayo ukiangalia hata katika kamusi unaweza kuyapata.
Naam. Mhm. Naam. Mhm.
Unaona, ni maneno ambayo ukiangalia hata katika mitandao unaweza kuyapata.
Mhm. Mhm. Naam.
Unaona, kuna mfano mwingine mzuri sana.
Mhm. Mhm.
Kuna wimbo mmoja ambao wa msanii kutoka Tanzania, Diamond Platnumz,
Mhm. Mhm.
ashakumsema matusi, sijui ni matusi ama si matusi, lakini alituambia nyege nyegezi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Watu walielewa kwa vibaya.
Mhm.
Unaona, yeye alikuja kumaanisha ubaya, lakini watu wakaipokea tofauti.
Mhm. Mhm.
Nyegezi ni pahali. Kwa mengine labda ukitaja neno kama vile Nyegezi ni mji unaopatikana mkoa wa Mwanza.
Mhm. Ah. Mhm.
Mkoa wa Mwanza. Kwa hivyo alikuja kutumaanishia kwamba ameongelea kitu kingine, lakini atakavyoipokea msikilizaji ataelewa kwa maana nyingine.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa hivyo pia unaposikiliza kitu ama unapojaribu kupokea kitu katika masikio yako, jaribu kuchuja mara mbili mbili.
Mhm. Mhm. Mhm.
Je, hichi kitu kinamaanisha nini?
Mhm. Mhm.
Kinaweza kuwa na unaweza fuatilia, unaweza angalia katika mitandao sasa hivi teknolojia imetusaidia, unaweza angalia kwa urahisi kitu kinamaanisha nini hichi.
Mhm. Naam. Mhm.
Unaona? Ndio tupate kusaidiana, hata kupata kusaidia vijana wetu wanaokua wa hili generation ndogo ndogo hizi.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Kabla sijampokeza Ken, bado pale hapo hapo tu kidogo, umezungumzia kuhusu swala la okay, umetaja neno fulani hapo ambalo kidogo sitalitaja, lakini umelinganisha lile jina na sehemu fulani ambapo mtu kidogo anaweza kushangaa, bwana, mbona huyu bwana anatumia lugha ambayo haifai. Kimsingi wewe unahisi vipi kwamba je, ni vizuri kwamba msanii labda aje waziwazi ajieleze kwamba leo ati kwamba mimi naandika wimbo huu, basi nitashughulikia mambo haya kwanza ndiposa ni labda ni uimbe.
Naam.
Unahisi vipi? Labda ni msanii ajitokeze tu aseme kwamba labda haujiwe kama kwa mfano hivi ndo aende sasa aandike ama awaelezee ama awaimbie watu pale nje.
Naam, kwa hilo nitasema kwamba labda serikali pia inachangia pakubwa sana katika uandishi huu ama katika kazi hizi zinazofanywa, kwa sababu nina uhakika mtoto, hata mtoto mdogo ukimwambia usifanye hichi, wewe kama mzazi ukimpa sheria usifanye hichi, basi nina uhakika hatafanya.
Mhm. Mhm. Ah. Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Ndio maana nilitangulia kusema kwamba Tanzania kuna baraza la sanaa linaitwa BASATA ambalo linasimama kidete kuhakikisha kwamba kazi zinazofanywa haina matusi ama ni kazi ambayo ni swadakta ambayo haitatatiza ama ni kazi ambayo haitakuwa na maana tofauti na mziki, na maana wengi wanatumia matusi.
Mhm. Mhm. Aha. Wow. I see. Mhm. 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 Mhm.
Na nimesema kwamba serikali inachangia. Tukiangalia nchini Kenya tuna wanamziki wazuri sana ambao wanaandika kazi nzuri, lakini sasa inafikia pahali pia kazi zao huwezi kaa ukasikiza kazi yako na mzazi.
Mhm. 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 Naam.
Naam.
Mhm.
Naam. Sio kwamba nakejeli mziki wa nyumbani, hapana.
Mhm. Naam.
Najaribu kuleta uhalisia ama ukweli katika mambo.
I see.
Naam.
Naam.
Kwa hiyo endapo kama serikali itazingatia mambo haya kwamba ukifanya kazi uidedicate kwa bodi ya sanaa, unaona, sanaa ya Kenya, kazi hii ipitiwe, iangaliwe, endapo itakuwa ni kazi ambayo labda haina maana ama labda kazi hii ina lugha ambayo haitumii haifai kutumika, basi uregeshe mwenyewe kazi yako, urekebishe, ama kazi ile ipate kufungiwa, basi nina uhakika hata uandishi ama sanaa itabadilika.
Naam. Mhm. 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 Naam. Mhm. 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 Mhm.
Unaona?
Mhm. Ken, kaka pale amezungumzia kuhusu swala kuu, kuhusu swala la serikali na usanii. Labda kidogo tu kwa kuchangia kwako, usanii na serikali, unaona ni kipi ambacho serikali inaweza kufanya ili kuwainua wanamuziki hasa wanaoegemea upande wa lugha ya Kiswahili?
Sana sana kwa mziki, mwanamziki tuseme msanii mwenyewe.
Mhm. Mhm.
Kwanza anafaa afanye yeye mwenyewe akuwe na bidii ndo serikali imtambue.
Naam. Mhm.
Sasa kukiwa kwa mfano hapa Kenya, si kuna wasanii wakubwa, sasa wasanii hawa wakubwa na chipukizi wakifanya bidii zile, serikali itaona tu hizo bidii zao na itawashika mkono.
Mhm. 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 Mhm.
Naam.
Mhm. Kando na hapo, labda unaweza kumwongezea kidogo kuhusu serikali ifanye nini ili wanamuziki na usanii upige hatua.
Kwa hapo ningependa kusema kwamba ndio serikali inafaa kuchangia pakubwa sana, kwa sababu tukiangalia siku hizi katika maisha yanavyoenda, tunazingatia sana talanta, talanta.
Mhm. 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 Mhm.
Maana kama shule hushiki basi kitakachokuokoa labda ni talanta yako, na endapo kama unao ni kuonesha, na je utaionyesha vipi?
Naam. Mhm. Mhm. Naam.
Hakuna support.
Mhm.
Wewe ni mchezaji kandanda, unachezea tu mitaani, serikali haikusupport kwenda mbele, labda ukapenda kupata kuonesha ujuzi wako, una kazi zako umefanya, lakini utazipeleka wapi ama utazisukuma vipi watu wapate kuziona?
Mhm. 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 Mhm.
Na serikali pia ikichangia, tukiangalia nchi kama Tanzania, serikali yao imechangia sana katika ukuaji wa sanaa, kwa sababu anajua pale pale katika sanaa ndipo anapata kipato.
Naam. Mhm. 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 Naam. Naam.
Naam.
Mhm.
Msanii akitoka nje kuja kuomba kolabo kwa msanii wa huku, lazima atakata ushuru na atalipa vile vile.
Naam. Mhm. Mhm.
So serikali pia itakuwa inapata kitu pale.
Mhm.
Kwa hiyo ndo vile vile nikaleta jambo la kwamba serikali pia ipate kuweka sheria na baraza la kusaidia kuweka mziki mzuri ambao hauna matusi ama hauna lugha mbaya.
Mhm. Mhm.
Naam.
Naam.
So itakuja vipi kwamba paka wapate kuweka sheria hizi? Ni wasapoti mziki ndo mziki upate kwenda mbele.
Mhm. Mhm. Mhm.
Naam.
Mhm.
Ndo yule aliye chini naye apate kuenuka.
Mhm. Hapo hapo tu serikali itasaidiaje? Maanake kule labda kuisaidia pesa ama kujenga tuseme studio ama nini, jaribu kuelezea kwa paruanja.
Kusaidia. Naam, nimekupata. Siku zote bro, pesa ipo ya kusaidia, lakini kama ukijua msaada mkubwa bro unatoka moyoni.
Naam.
Na msaada mkubwa sio lazima nikupe pesa, majukumu ni mengi, utanipa pesa na majukumu.
Mhm. Mhm.
Lakini endapo kama serikali itaamua okay, kila mkoa na tunachagua wasimamizi, kama vile utambua kuna mbunge, kuna gavana, unaona.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo gavana achague timu yake ya ambayo itakuwa ikisimamia, hiyo timu inasimamia kama ni mziki, ni kandanda, kutakuwa na pesa ambayo inasimamia, hiyo pesa itasaidia katika ukuaji ule.
Mhm. Mhm. Naam.
Serikali ijenge ma studio ambapo wana wasanii wataenda kurekodi.
Mhm.
Kwa sasa hivi hela ya chini kabisa ambayo msanii wa chini ama underground ama msanii chipukizi anaweza kurekodi.
Mhm. Naam. Mhm.
Nikianza kurekodi nilianza kurekodi na shilingi 5,000 audio.
Ah, naam.
Na tuseme hapo nilikuwa shule labda napata virupurupu vile vya wazazi, lakini kwa sasa nimeanza shule najitegemea ama nafanya shughuli tofauti tofauti, labda niko shule naendelea na masomo.
Mhm. Mhm. Naam.
Pesa ile nikipata haiwezi nikimu kwa jambo hilo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini serikali kama endapo serikali itasaidia labda kuajiri watu ambao wataweza kutengezea sisi ma producers, ma directors, unaona, kwa sababu natumai kuna shule tofauti tofauti kama mfano mzuri ni Kenyatta University, unaona, kuna Kenyatta KU Television ambayo inasaidia katika kupush matangazo, unaona.
Mhm. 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 Mhm.
Na maana naamini kama si KU leo hii isingekuwa hapa.
Naam. Aha. Mkweli.
Ndivyo. Kwa hiyo endapo kama serikali itazingatia hili, kuna vijana wana vipaji wamesoma, sababu sasa hivi sanaa inasomewa.
Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Kuna mass media schools nyingi ambao pale ndio kusomea sanaa na nyingi ni mziki, upigaji picha, direction, unaona, yaani ni vitu tofauti tofauti.
Mhm. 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 Mhm.
So serikali ina uwezo wa kuajiri, maana naamini serikali ina pesa ya kuajiri watu hawa na vijana wakainuka, unaona.
Mhm. Naam. Mhm.
Maanake endapo ukiambiwa hapo utakuwa unakuja una record, una siku fulani na kushoot video na imani vijana wengi watajituma.
Mhm. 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 I see.
Lakini tukitegemea kwamba vijana watu chao cha mfukoni wapate kujiendeleza, vijana hawana ajira nyingine.
Naam. Mhm.
Ni pesa ndogo ndogo utakopata, utakula ama utalipa producer.
Mhm.
Na mmenipata sijui.
Ndo hapo sasa. Naam, naam. Ken, inakuwaje sasa? Changia kidogo kuhusu swala hili pia, manake serikali, sijui kwako wewe kama mwanamuziki, si mwanamuziki pekee, ni msanii, unaona serikali kufanyie nini wewe ili angalau upige hatua zaidi?
Mimi kibinafsi ama wasanii wote?
Msanii ambaye ni wewe ama msanii yeyote pale.
Kama venye nani amesema hapa, serikali ikitujengea tuseme studios, alafu ukienda pale kwa studio, tuseme kama mimi nikienda studio nalipa kutoa tu nyimbo audio peke yake, wana pesa nyingi sana hata kabla nitoe video ile nyimbo.
Naam. Mhm. Mhm. Naam. Mhm. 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 Mhm.
Hasa pengine kama studio zitajengwa na maproducer wakue, alafu tukifika pale tu tunalipa pesa kidogo, si tuseme niende nitoe ngoma ama nyimbo 5,000, hizo ni pesa nyingi sana.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Kukuwa na hizo studio nyingi, alafu tuko na producers wenye tukifika pale tunalipa pesa kidogo, hapo watanisaidia sana.
Mhm. Mhm.
Naam.
Naam. Kando na muziki, ni kitu gani kaka Charles ambacho unafanya ili kukifanya Kiswahili kitengenee? Ama mwanamuziki kando na wewe sasa, mwanamuziki yeyote yule unahisi afanye nini ili lugha ya Kiswahili tengenee?
Katika maisha yangu mimi nimekuwa nikipenda sana kujumuika na watu tofauti tofauti.
Naam. Mhm.
Wamombo wanasema interaction.
Ambapo ni ushirikiano huu.
Ushirikiano, tukutane na watu tofauti tofauti kutoka sehemu tofauti tofauti, ndio tupate kukuza hichi Kiswahili.
Ah. Naam. Mhm.
Naam.
Mhm.
Tukiangalia mfano mzuri, wengi wanatoka eneo la pwani wanaamini kwamba masomo yako Nairobi.
Mhm. Mhm.
Kwa nini watu wa Nairobi wasitoke Nairobi wakiamini kwamba masomo yako pwani? Kwa nini isiwe hivyo?
Mhm. Mhm.
Na nina imani watu wa huku ama watu wa Nairobi wakitoka Nairobi wakienda pwani, pia lugha itachange.
Naam.
Maana utakuta mtu akitoka pwani amekuja Nairobi, akisharudi baada ya miezi miwili kule akirudi, utampata amekuwa tofauti.
Mhm. Naam.
Lugha anaongea ni tofauti na ile ya pwani.
Mhm.
Anaongea Sheng sasa. Kwa nini watu wa Nairobi wasitoke huku wakaja kupata elimu kule, wakirudi huku wapate kuongea Kiswahili?
Mhm. Mhm. Naam.
Kwa sababu huwa nina imani kwamba hata wale wanaongea Sheng, labda nimezaliwa Nairobi, nimeongea Sheng utotoni, maanake siwezi kuongea Kiswahili kwa sababu nitaongea na nani?
Mhm. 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 Naam. Naam.
Nimekunukia nikiona watu wanaongea Sheng. Kwa hivyo nina imani nikijumuika na watu wengine pia mimi nitaongea Kiswahili, umeona?
Mhm. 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 Mhm.
Mimi binafsi naongea lugha tofauti tofauti, nimesoma, naongea lugha tofauti tofauti, kando na Kiswahili, Kizungu na nimesoma pia Italian, Kifaransa naongea.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sababu gani?
Mhm.
Ni interaction, nimejumuika na tofauti tofauti. Lakini tunaongea kuhusu Kiswahili.
Mhm.
Kwa hiyo ni watu wajumuike na serikali pia isaidie sana katika kukuza Kiswahili.
Mhm. Naam. Inamaanisha umesomea pia lugha nyinginezo.
Naam, naam, naam.
Ah, napenda mambo hayo. Sijui Ken pia umesomea lugha nyingine, labda kando na Kiswahili unaweza kuzungumzia lugha ambayo zaidi ya labda lugha kama mbili tatu hivi, Kifaransa, Kitaliano, Kijerumani.
Kando na Kiswahili ni Kimombo tu ndo nimesoma.
Ah, ndo mambo yako hayo. Sasa swala la amezungumzia kuhusu swala la uwajibikaji na ushirikiano kidogo tu kabla, maanake naona mwelekezi pale na tukata kalima, tunataka kwenda madukani tena tupate mapumziko mafupi, ndo turegee tuchangie zaidi kuhusu swala hili zima la lugha ya Kiswahili na usanii. Na mtazamaji, kama unavyotusikia unatupata mubashara tukiwa ange, tuko ngangari katika studio za KUTV. Kipindi hewani kinachoanda ni kipindi cha Mawimbi ya Lugha. Mie ni nahodha wako Padironga, na tunakwenda mapumzikoni kidogo, angalau tupate kumeza tama la maji, alafu turegee kukuelezea mengi ya kujana kupwaa.